ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. Awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, hivi hawajifunzi wakapata kuongokewa wale watu ambao wanairithi ardhi baada ya wamiliki wake wa kwanza. Yani wewe unahamia nyumba hukuijenga wewe, umekuja kuwepo kwenye nyumba, unaambiwa mwenyewe mwenye nyumba hii kafa mwaka jana. Hasa kwa akili ya kawaida wewe hujifunzi chochote kwamba mwenyewe mwenye nyumba hii, mmiliki wa nyumba hii kafa mwaka jana, sasa hivi hii ya warithi wake, na pengine warithi wake wamekupangisha wewe au wamekuuzia wewe. Hata mahesabu madogo madogo hayaji kwamba na mimi hii nyumba nitaiacha watarithi wengine. Akaa mwenyewe humu kastarehe tangu upya wake mpaka kamaliza muda kaondoka, nyumba ipo. Na wewe je, ndo utakaa milele kwenye hiyo nyumba? Na wewe unaondoka. Inawezekana nyumba utakapoondoka wewe wakakaa wengine na wao wakaiwacha. Na dunia ndo hivyo hivyo. Ukawa unamiliki shamba, shamba hilo lipo, hiyo ardhi tangu ilipoumbwa miaka mingi, eneo hilo washamiliki watu wengi. Sasa hivi ndo umenunua wewe au umekodi wewe, linaambiwa lako, lakini na wewe unaliacha hivyo hivyo. Sasa Allah anazungumza hapa kwamba baada ya kututajia visa vingi vya watu waliopita, ndio wanaishi kwenye maeneo haya haya yanayojulikana Mashariki ya Kati, unaambiwa karibu na Omani, karibu na Hijazi, karibu na wapi, taifa hilo lilikuwa hapa. Sasa wale wanaokuja wakaimarisha sasa maeneo kama hayo hawapati picha yoyote, hawajifunzi kitu. Hikma ya Allah hiyo anasema awalam yahdi, hidaya ni mwongozo au uongofu, kwamba ujifunze jambo, baada ya kujifunza utapata mazingatio fulani yatakuongoza. Awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha, wale wanaoirithi ardhi. Nimerithi sasa hivi nipo mie, hawajifunzi chochote kwamba wamerithi wao ardhi min ba'di ahliha, baada ya ile nafasi waliokuwa nayo wenyewe Walioondoka kabla ya kuja wewe. Hujifunzi chochote. Sasa na wewe unachotakiwa angalau kwa ufahamu mfupi ujue kwamba allau nashau, kama tutataka. Allah hayo maneno yake sasa, anachotaka watu wajifunze ni hiki: allau nashau, kama tunataka, yani kama Allah anataka, asabnahum bidhunubihim, na hao wanaorithi sasa tutawaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Walopita washapita, mnasimliwa walichokifanya, yaliyowafika. Allah akitaka na nyinyi atawafanyia kama alivyowafanyia hao waliopita. Ndio unachotakiwa ujifunze na wewe. Alikuwepo mwenzangu hapa kakorofisha, kachapwa. Sasa hivi niko mimi, yule bosi mmiliki wa hapa ambaye yeye hafi na ndo mrithi wa kila kitu baada ya wote, yupo anaona. Kama anataka asabnahum, na hawa wanaorithi nao tutawafikishia adhabu bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Sasa ukiambiwa mwenzako alikosea kosa hili, kaonywa, hakusikia, katiwa, hakukoma, kurudia kujifunza kwamba ilikuwa na watu wengine, lakini hata nyinyi mko chini ya uangalizi. Yule aliyewaangalizia hao ndio anayewaangalizia na nyinyi. Aliyewafanyia hao yale aliyowafanyia, anaweza akawafanyia yale yale na nyinyi. Ndo anachotaka Allah watu wajifunze. Wanatubau ala qulubihim fahum la yasmaun, na tunaweza tukapiga mihuri ya ukosefu kwenye nyoyo zao, wakawa hawafahamu kitu wala hawasikii kitu. Maana kupewa mawaidha yasikunufaishe ni kwamba unajitia hamnazo, ufahamu, husikii, huelewi, ndo maana yake. Kwa hiyo yakikufika yakukufika, hukuonewa. Ulishaambiwa acha hili, hukuacha. Ukatiwa adabu ili ujue hilo halitakiwi, hukukoma. Ukapembejewa kwa kupewa neema, ukakunjuliwa, hukujifunza. Sasa litakalokuja hujaonewa, saizi yako. Hiyo ni aya ya 100. Aya 101 Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilka alqura, hiyo tuliyokusimulia historia yake ni miji ilikuwa maarufu juu ya ardhi hii hii, na mingi ya miji hiyo ipo hapo hapo Mashariki ya Kati. Tilka alqura ni miji hiyo ilikuwa na ustaarabu, maendeleo makubwa ya kibiashara, uchumi, siasa. Nakusu alaika min ambaiha, tunakusimulia wewe Muhammad habari zao, kwamba kulikuwa kuna watu wenye maendeleo waliishi hivi, wakafanya hivi, wakaambiwa hivi, wakakaidi, wakafanyiwa hivi. Tilka alqura, hiyo ni miji. Nakusu alaika min ambaiha, tunakusimulia habari zao, taarifa zao. Walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinat, watu wa miji hiyo walijiwa na mitume wao na vitabu vyenye mwongozo vinavyobainisha kila kitu. Walipelekewa mitume, mitume wana vitabu vya miongozo, wakapewa na hukumu za sheria, wakanyenyekewa sana, wakabembelezwa sana, mawaidha mengi na saha za kutosha.
Fama kanu liyuminu bima kadhabu min qablu. Cha ajabu kwa ulimwengu wa wanadamu, kila tunaowapelekea mtume, fama kanu liyuminu, hawakuwa wenye kuamini, bima kadhabu min qablu, yale ambayo watangulizi wao waliyakadhibisha. Tumesomewa taarifa za Nuhu, wamepelekewa mtume, muabudieni Allah, msimshirikishe, hamna mola mwingine zaidi yake. Miaka 1000 wananyenyekewa mpaka wameangamizwa. Hawakukubali kumwabudu Mungu mmoja, wanasema wana miungu yao wenyewe. Wakati wa kuangamizwa watu wa Nuhu ndio dunia nzima imeteketea, wakabakia watu wachache waliokuwemo kwenye safina. Kwa miaka mingi wale wakazaliana mpaka wakajaza tena ulimwengu. Wakati wa Hud, taifa la Ad walipokoroga wakapelekewa na wao mtume, kaja kuambia yale yale, ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Kakaa nao watu wake kwa muda mrefu, nasaha, mawaidha, kawanyenyekea, hawakusikia mpaka wameangamizwa. Na hiyo ni mass destruction, wameangamizwa watu wengi kwa wakati mmoja, wakabakia wachache waliookolewa. Kwa miaka mingi wakaendelea kuzaliana tena. Limekuja taifa jingine la Thamud baada ya miaka mingi, wakarudia yale yale, wakapelekewa mtume, na ndo wanaishi katika ardhi hizi hizi. Kaja Saleh naye kawaambia watu wake yale yale walioyasema wenzake kabla, ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairu qad jaatkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardi llahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim. Nasaha nzuri zilioje! Kakaa nao miaka mingi, kawa nasihiwe, hawakumsikia mpaka wameangamizwa. Ardhi ndo ile ile, wameokolewa wachache, wamekaa, wamezaliana mpaka limekuja taifa jingine. Sasa Allah anasema hivi kwa mshangao, wale wanaokuja baada ya kusikia, kusimuliwa, kuona athari, wenzenu waliishi hapa wakayakoroga, wakati wa adabu wameangamizwa, na nyinyi mnatakiwa msirudie makosa yale, msifanye vile, na wao wanafanya yale yale. Ndo desturi ya watu, ndo sie. Unakaa msikitini unapigwa mawaidha yanakuingia moyoni, lakini ukitoka unaenda kufanya yale yale, kama hujaambiwa neno, kama hujapata kusikia. Sasa mtume anaambiwa yanayokukuta si mageni, na wenzako niliowatuma kabla yako walikuwa wanakabiliana na mambo kama haya. Kwa hiyo vumilia, tekeleza majukumu yako vizuri. Iko siku ya hukumu huko mbele, mtakuja kupata ufafanuzi wa mambo yenu kwa ujumla wake. Tilka alqura, hiyo ni miji iliyokuwa na ustaarabu juu ya ardhi hii. Naqusu alaika min ambaiha, na kusimulia taarifa zao, habari zao. Walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, watu wa miji iliyoangamizwa walijiwa na mitume yao kwa ubainifu. Ubainifu ni kitabu cha mwongozo, na mtume wetu kaja kapewa bayina, Qur'ani. Lakini waliopelekewa mtume wakasomewa na hicho kitabu chenye ubainifu, fama kanu liyuminu bima kadhabu min qablu, yale walioyakadhibisha wenzao waliopita huko nyuma, na wao wamesimliwa, na wao wameyakadhibisha vile vile. Hawakuwa wenye kuyaamini yale ambayo hawakuyaamini waliopita kabla yao. Kwa hiyo wale hawakuyaamini na nyinyi hamuyaamini vile vile. Walipelekewa mitume wakawakadhibisha, na nyinyi mmeletewa mtume mnamkadhibisha. Sunna ndo ile ile. Kadhalika natbau ala qulubil kafirin, Allah anasema hivi ndo tunavyowatahini waja wetu. Mitihani yao hapa duniani ndo hii, tunamtafuta atakayepasi na atakayefeli. Kadhalika kama hivi unavyoona mambo yanavyoenda, Muhammad, kwa watu wako, natba'u, huwa tunapiga mihuri, tunaweka alama, tunaweka ithbati kwamba huyu kafiri, huyu mkosefu, hata ukajitahidi vipi, huyu haelewi. Kwa tunaweka mihuri kwamba huyu ni mtu mbaya, huyu mtu mzuri. Tunaweka mihuri yetu ya ukosefu ala qulubil kafirin, kwenye nyoyo za makafiri. Yule wa kukufuru ni wa kukufuru, hata ukijitahidi vipi haongoki, atabaki kafiri mpaka anakutwa na mauti kwenye ukafiri wake. Hiyo ndo dasturi ya wanadamu. Kwenye aya nyingine kaambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta, unajitahidi kwa watu wako unaowapenda kutaka waongoke, lakini wallahi huwezi kumwongoa unayempenda wewe, kwamba kila unayempenda wewe, mtu wako, jamaa yako, mzee wako, unatamani awe mwongofu, lakini huwezi kumuongoza kila upenda, walakin Allah yahdi man yasha. Lakini swala Allah mwenyewe ndo anayejua wale wenye uwezo wa kuongoka, anawajua, huwachunga akawaelekeza mpaka wakafika mahala wakapata kile kitu cha kuwasaidia muongozo wao au uongofu wao. Kwa hiyo wakuongoka hata awe wapi mbali, atafikiwa na sababu za kuongoka kwake na ataongoka, hawi mbishi. Na wakupotoka hata awe nyumbani kwako wa karibu kabisa na unampenda, hata ukijitahidi vipi humwezi. Kwa hiyo hapa duniani ni mahala pa mitihani. Muda wa kufanya mtihani ni umri wa mtu. Umri ukimalizika unajifia. Siku ukitoka kwenye huo ufu unaenda kupewa matokeo yako. Huko ndo kuna maisha ya milele, aidha peponi milele au motoni milele. Kisha Allah anasimulia hawa walioangamiza, wama wajadna liaktharihim min ahdi, wengi wao katika tulioangamiza hatukuwakuta na ahdi. Ahdi ni ile dhamira ya mtu kutaka salama yake, mafanikio yake, maendeleo yake, kujua ukweli. Mwenye kutaka kujua hujituma, akakusanya hoja, dalili, akafanya tafiti. Tusikia wenzetu namkuwa kazaliwa kafiri, yuko kwenye nchi ya kikafiri, lakini hujituma, akasoma, akalinganisha picha, akatafuta dalili. Siku akijua ukweli anashikamana nao kwa ukamilifu, kwa 100%, hata akawashinda waliozaliwa kwenye Uislamu, wakalelewa kwenye Uislamu. Anakuwa yeye na Mola wake yuko karibu, anajutia maisha yake aliyoyaharibu ya zamani, anamalizia vizuri muda wake uliobaki. Wa kuongoka ni wa kuongoka tu, hata awe wapi, Allah humfikishia nyenzo, sababu za yeye kuja katika hidayah. Lakini hao walioangamizwa hakuna mtaalamu yoyote angewaweza kuwaongoa. Wama wajadna liaktharihim min ahdi, wengi wao hatukuwakuta kuwa wana haja kweli ya kutafuta ukweli, kutafuta uongofu uko wapi. Toka hapo walikuwa nyoyo zao wameziweka katika upande mbaya. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, uhalisia ni kwamba Wengi wao tuliwakuta ni watu waasi. Ule uasi wao ni wa makusudi, si wa bahati mbaya. Ni kama wale waliosema sami'na wa asaina, tushasikia lakini hatutaki. Si kwamba hatukuelewi hivyo unavyosema we Musa, tunakusikia na tunafahamu unachosema, lakini hatukubaliani nacho, hatutaki. Sami'na, tunasikia au tumesikia, wa asaina, lakini tunakataa, hatutaki. Sasa haya ndiyo yaliyojiri na ndiyo sababu Allah akawa anachukua maamuzi magumu. Hawa wengi wao walikuwa ni watu waliokataa haki kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, maana yake awalam yattadih wa yatabayyan lilladhina yakhlufuna al-ardha ba'da halaki ahliha. Awalam yattadih, hivi haiwakunjukii, haiwawii wazi, tuseme hawaelewi. Wayatabayan, na ikawabainikia wazi wazi. Nani? Lilladhina yakhlufuna al-ardha ba'da halaki ahliha, wale wanaokuja wakaishi juu ya ardhi ambayo waliokuwepo zamani washaangamizwa. Unaishi kwenye eneo lilikuwa lina wamiliki wake na hati wanazo, hapa pangu, hii ardhi yangu, hii shamba yangu. Kaondoka yeye na warithi wake na kila kitu, ukaja ukakaa wewe na wewe ukasema hapa pangu, eneo langu, ukaimarisha. Wewe duniani hapa una chako, lakini wewe mwenyewe na ulivyomiliki umemilikiwa. Na ndio maana Allah husema inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilaina yurja'un. Hii ardhi yote hii tutairithi sisi baadaye. Yani Allah anasema yeye ndo mrithi wa mwisho. Nahnu narithu al-ardha, mimi ndo nitairithi hii ardhi. Sasa hivi kila pahala unaambiwa pana mwenyewe. Hii Marekani, hii Urusi, hii Ujerumani, hii Uingereza, hii Unguja, hii Tanzania, hii wapi? Kila mahala pana wenyewe. Cheza kwenye anga zao uone. Lakini kumbe wote marehemu, wote hawana walichomiliki wao, na vilivyopo kwenye ardhi na hivyo wanavyoviita vyao, vyote vina mwenyewe, mmiliki wake mkuu. Sasa mwenyewe ndo anasema inna nahnu narithu al-ardha, ardhi hii yote, ardhi yote ninarithi mimi. Wa man alaiha, na hao waliopo juu ya ardhi, walioikalia ardhi, ninawarithi mimi, mali yangu. Wa ilaina yurjaun, hapa wapo kwa muda, lakini wanaondoka, kwangu watarudi. Lakini ukirudi hivyo ulivyomiliki huendi navyo huko, huendi na pesa, huendi na nyumba, huendi na shamba, huendi na chochote, unakwenda mwenyewe tu mtupu, tanguo huchukui. Hiyo siku ya kufufuliwa, hata ile sanda yako uliokuwa nayo kaburini hutoki nayo bwana, unatoka uchi kama siku uliozaliwa na mama yako. Tofauti tu ni kwamba ulipozaliwa ulikuwa kitoto kichanga, huna maarifa yoyote. Ukifufuliwa unafufuliwa mtu mzima na maarifa yako kama ulivyolalwa pale. Sasa wewe unajisifu, unajitutumua, unaua changu, pangu, petu, vyetu, kumbe humiliki chochote. Sasa iwabainikie basi wale watu ambao huja wakakaa juu ya ardhi wakamiliki wanavyomiliki, wakati hivyo vitu vilikuwa vinawamiliki wengine, na hiyo ardhi ilikuwa wameimiliki wengine, wameondoka na umekuja kukaa wewe.
Huzingatii na wewe utaondoka uwaachie wengine. Lakini sio hapo tu kuwa ndo mwisho. Je, ukishaondoka ukaachia wengine, wewe unaenda wapi na unaenda vipi? Ndio suala la msingi la kujiuliza. Ukishaondoka hapa, hivyo unavyojivunia, ulivyomiliki, unaviacha, wanarithi wengine. Lakini wewe ukiondoka hapa, uko unakokwenda unaenda vipi? Hili ni suala unaotakiwa jawabu yake uwe unaijua wewe mwenyewe, ujiandae. Kwa hiyo awalam yattadhih wa yatabayan, haijawakalia wazi bado, hawajaelewa, haijawabainikia bado. Alladhina yakhlufuna al-ardha ba'da halaki ahliha, wale wanaoirithi ardhi baada ya kwamba wamiliki wa mwanzo washaangamizwa, washakufa. Alladhina kanu ya'murunaha qablahum, wale waliokuwa wanaiamirisha hiyo ardhi kabla ya hawa kisasa. Wakati mwingine unanunua shamba unalikuta lina mishelisheli, fenesi, mcheza, mchongo, mcheli, alikuwepo mwenzio kaimarisha kweli kweli, wakanufaika na watu wengi waliokuwa wanatumia mazao ya hapo. Kaondoka muimarishaji, umekuja wewe unajisifu sasa, nimemiliki na hichi na hichi. Sasa wewe hufahamu maana yake, hujiulizi masuala. Walmuradu biha, makusudio ya haya anayoyasema Allah, kufaru Makka, wanaambiwa makafiri wa Maka wakati ule aya zinateremka. Waman haulahum, na wale waliojirani na Maka, watu walioko Jaziratul Arab. Umma zote zinazotajwa hizo, Adi, Thamudi, kaumu Lut, kaumu Ibrahim, kaumu Musa na nani, ni maeneo ya hapo hapo tu ambapo hawa jamaa na wao wanafanya ubishi ule ule, ndio wanaambiwa. Lakini hata na sisi tulioko nje na maeneo hayo tunajifunza kitu hapo. Wewe utanunua shamba tu popote pale hapa, utalikuta limeimarishwa zamani, muna miti yenye umri mrefu, walikuwepo wenzio hapo wakafanya hiyo kazi. Sasa hivi wala hawajulikani walipo, wala hazitambulikani hali zao walizonazo. Na wewe upo, kesho unaondoka. Jiulize waliondokaje na wewe utaondokaje? Sasa hawa waliopo sasa waliorithi sasa hivi ardhi, Allah ndo anasema nao, allau nashau, kama tungetaka hawa waliopo sasa ambao nao wanakorofisha kama walivyokorofisha walioondoka, hawa wa sasa, allau nashau, kama tungetaka, asabnahum bidhunubihim, tungewaadhibu na wao kwa dhambi zao. Kwani hao wa zamani si waliadhibiwa kwa dhambi zao? Sasa na hawa nao wanajeuri ya nini? Kwa nini warudie makosa ambayo wanasomewa taarifa, wanazielewa, halafu wanapuuza? Tungetaka na wao tungewateremshia ya kuwateremshia, wakaangamia kama walivyoangamia wenzao huko nyuma. Lau aradna, lau nashau, lau aradna, lau tungelitaka, la ahlaknahum, na hawa tungeliwaangamiza pia, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya madhambi yao. Kama ahlakna man qablahum, kama tulivyowaangamiza hao waliopita kabla yao. Wewe unasomewa waliishi watu fulani hapa, si mnaona athari ya magofu yao, majumba yao ya kale? Sasa hivi hapana mji, jangwa tu. Lakini zamani ulikuwa ni mji wa kihistoria wenye ustaarabu na biashara kubwa kubwa. Sasa hivi haupo. Sasa na nyinyi mnafanya makosa yale yale, tungetaka tungekufanyieni kama tulivyowafanyia wao. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri al-Bahr al-Muhit katika kutafsiri aya hii, Allau nashau asabnahum bidhunubihim, ai maana yake qad alimtum ma halla bihim, nyinyi mnafanya ukorofi leo juu ya ardhi hii hali ya kuwa mnajua walikuwepo wenzenu kabla yenu na mnajua tulivyowafanyia. Qad alimtum, kwa hakika nyinyi mnajua, munaelewa fika ma halla bihim, yaliyowafika wenzenu walioishi maeneo haya. Afama tahdharun, nyinyi hamchukui tahadhari? Hamchukui tahadhari? Yani mnaambiwa wenzenu waliabudu masanamu wakayatetea wakaangamizwa, na nyinyi ndo mmepachika masanamu, mnasema hawa ndo miungu wa wazee wetu. Mnapewa kwa hoja zote na dalili zote, Mola wa kweli anayestahili kuabudiwa, mnakataa. Wale ni nani na nyinyi ni nani? Kama tungetaka tungeliwashushia na nyinyi adhabu kama tulivyowashushia wale. Qad alimtum, kwa hakika munajua nyinyi mliopo sasa, ma halla bihim, yaliyowafika walioondoka kwenye maeneo haya kabla yenu. Afama tahdharuna an yahilla bikum ma halla bihim, nyinyi hamchukui tahadhari ya kuepuka kufikwa na yaliyowafika wao, hamjipendi. Fadhalika laisa bimumtani'in alaina law shi'na, kukuleteni na nyinyi yale tuliyowaletea wao si jambo linaloshindikana kwetu, tunaweza kuwafanyia na nyinyi kama tulivyowafanyia wao. Maana achilia mbali vitabu hivi vya wahai wanavyopewa mitume, matukio makubwa yote kama hayo yaliyotokea tangu huko nyuma, kuna watu waandishi wa historia hao waliookolewa wameandika mwaka fulani, mahala fulani kulitokea kitu fulani, ilikuwa sababu hii na hivi na hivi. Kwa hiyo ulimwengu unajifunza kama tulivyoambiwa katika Suratul Alaq, alladhi allama bilqalam, Allah kawaelimisha watu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amewapa elimu wanadamu ya kujua mambo mengi ambayo kama sikuelimishwa wasingeyajua. Watu kila zama zao huandika ya kwao. Maandishi ni kitu kinachobaki kwa miaka mingi, wanarithi wanaokuja baadaye wakasoma. Sasa nyinyi mnajua mambo yaliyofika katika maeneo haya, athari za magofu ya miji ya mawe walioiacha Thamudi, majengo ya kifahari yaliyokwenda juu, magofu yake walioacha Adi, nyinyi mnayaona. Sababu za kuangamizwa mpaka miji yao ikabakia magofu munazielewa, halafu mnarudia makosa yale yale. Mnataka na nyinyi mfanyiwe kama walivyofanyiwa wao. Ndo Allah anawaambia, wallahi si kazi kubwa, hakuna kinachotuzuia kuwafanyia na nyinyi yale ambayo tuliwafanyia wenzenu kabla yenu, kwa sababu makosa yenu yanafanana. Sasa nyinyi sio watukufu sana kwamba mnaogopewa, mnaheshimiwa, msiadhibiwe, wakati wenzenu walifanya kama haya wakaadhibiwa. Ndo wanaambiwa waliopolewa hawajifunzi, hawafahamu chochote. Allau nashau, wajifunze na wazingatie kwamba kama tukitaka asabnahum bidhunubihim, na wao tutawaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Wanatbau ala qulubihim fahum la yasmaun, na tunapiga mihuri kwenye nyoyo zao, yani tunaondoa uwezo wa kufahamu. Kwa yoyote yanayosemwa wanakuwa hawafahamu. Dhambi zao wanazozifanya kwa kuendeleza ndizo zinazofanya nyoyo zao kususuaa, zikapoteza uwezo wa kuzingatia na kufahamu ukweli, kama alivyoambiwa kalla bal, hawajadhulumiwa, lakini uhalisia ni kwamba rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale madhambi yao ya kung'ang'ania wanayoendeleza yale ndiyo yanaotesha kutu kwenye nyoyo zao.
Nyoyo zao zimeharibika, zinapoteza uwezo wa kuzingatia vizuri kwa sababu zimeharibiwa na madhambi endelevu. Wanaendelea kufanya makosa mpaka nyoyo zao zinakufa kabisa, zinapoteza capacity ya kufanya ile kazi yake iliyoumbiwa ya kuzingatia mambo. Na Mtume alikuwa anawaambia masahaba, inna hadhihi alquluba la tasdau kama yasdau alhadid, hizi nyoyo zetu hizi huwa zinafanya rusting, zinafanya kutu, au wengine huita kuchu, kama chuma kinavyofanya kutu. Inna hadhihi alquluba, hizi nyoyo zetu hizi, la tasdau, huwa zina tabia ya kufanya kutu, rusting, kama yasdau alhadid, kama chuma kinavyofanya kutu. Qalu, masahaba wakasema, fama jalauha ya Rasulallah, dawa yake nini sasa? Chuma tukitaka kukisafisha, nyoyo zetu je, zikifanya rusting, tiba yake ni nini? Tunazitibu vipi? Mtume akawaambia, kathratu dhikri llahi wa tilawati alquran. Moyo wako ukiuona mgumu, umesusua, kama una akili ya kutaka kuunusuru, kuutibu, kithirisha kumtaja Allah kwa majina yake. Na vile ukitaja jina uwe unalizingatia na maana yake, kila jina lina maana yake. Kithirisha kumtaja Allah kwa majina yake na usome sana Qur'ani kwa mazingatio, moyo utapoa, utahuika. Hawa wamekataa hayo mawaidha ya Mtume, hivyo vitabu vyenye aya wanazosomewa wamevikataa. Ndo Allah akasema wanatba'u ala qulubihim, tumepiga chapa ya ukosefu kwenye nyoyo zao, fahum la yasmaun, kwa hiyo hawasikii. Kwa vile wakiambiwa huwa hawafahamu, hawasikii usikivu wa kuzingatia. Kwa hiyo yanayosemwa yote kama hawafahamu wanachoambiwa vile. Nakhtimu ala qulubihim, tunapiga alama ya ukosefu kwenye nyoyo zao. Fala yakbaluna mawaidhatan, wanafikia stage ya kwamba hawayakubali mawaidha, nyoyo zao hazifahamu wazi. Wala tadhkira, hata wakikumbushwa hawakumbuki. Tauwatajie habari za moto na adhabu zake, pepo, adhabu za kaburi, uwatolee mifano ya watu waliokorofisha hapa duniani wakapewa adhabu hii na hii, wamekufa vifo vibaya hivi na hivi. Haelewi chochote mtu, hata ukijitahidi vipi haelewi. Nyoyo, nakhtimu ala qulubihim, tunapiga mihuri kwenye nyoyo zao watu wakorofi. Fala yakbaluna mawaidhatan, watu hawa wenye nyoyo mbaya wanakuwa hawakubali mawaidha wala tadhkira, hata ukiwakumbusha nasaha pia wanakuwa hawataki, kama walivyosema wale mitume tuliopita. Tunawaambia watu wao baada ya kuangamizwa, walakin la tuhibuna nasihin, hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Moyo unakuwa haukubaliani na hizo nasaha. La yakbaluna mawaidhatan wala tadhkiran simaa man muntafian bihima, nyoyo zao zinakuwa hazisikilizi mawaidha wala nasaha, ule usikiaji ambao una manufaa. Mwingine anakaa akasikiliza mawaidha, moyo akauacha wazi, ukawa unazingatia. Akiondoka hapo kama wakulia analia, machozi yanamtoka, wakuogopa, moyo unajaa na oga, anajua nimefanya mabaya sana, nikiondoka sasa hivi nikienda kwa Mola wangu sijui inakuwaje. Huu moyo uko hai. Lakini mwingine mawaidha yote toa, nasaha za aina zote toa, anaondoka hapo sasa, sawa ustazi, We ushajaliwa, we achana na mie tu, we niache kama nilivyo. Haogopi, hashtuki, hafahamu, kwa sababu uwezo wa kuwa na hizo tabia kaondolewa, hana. Hasikii usikiaji wenye manufaa. Tilka alqura, ainofuata anasema Allah kumwambia mtume wake, na tunaambiwa na sisi, tilka alqura, hiyo tuliyosimulia hapo habari ya Adi, Thamudi, Madiana na wengineo, Sadum, hiyo ni miji, ilikuwa ni miji ya kihistoria yenye ustaarabu na maendeleo makubwa. Nakusu alaika min anbaiha, tunakusimulia habari zake. Walikuwa na maendeleo makubwa ya biashara, uchumi, tawala, siasa, jeshi, hao watu. Tilka alqura, hiyo ni miji ya kihistoria, walikuwepo, sasa hivi hawapo tena. Nakusu alaika, tunakusimulia min anbaiha, habari zao, taarifa zao. Tilka alqura almadhkura, hiyo ni miji ambayo imetajwa hapo juu na historia zao ndefu, japo zimewasilishwa kwa ufupi, lakini zinaeleweka. Nakusu alaika ya Muhammad, tunakusimulia taarifa za watu walioishi juu ya ardhi hii zamani, ewe Muhammad. Bibaadhi akhbariha, tunakusimulia baadhi ya habari zao, ujue ni watu wa aina gani, walifanya vipi. Wama hasala li ahliha, na tumekusimulia yaliyowafika watu wake miji hiyo, nini tuliwafanyia. Min alkhasfi warajfati warajmi bilhijarati, wengine tumewazamisha ardhini, wengine tumewatetemeshea nchi zao, wengine tukawaangamiza wakafa, wakutikana wamekufa tu mijini, wengine tumewaletea mvua za mawe. Liyatabira bidhalika man yasma, tunasimulia matukio hayo ya kweli ambayo yametokea juu ya ardhi hii ili apate mazingatio yule mwenye usikivu, yule anayeambiwa akisikia anajifunza vitu kwa kusimuliwa visa kama hivi. Wama hadatha, apate kuzingatia yaliyojiri juu ya ardhi hii, kwamba waliishi wababe kuliko sisi, walikuwa matajiri kuliko sisi, walikuwa na nguvu ya dola kuliko sisi, lakini wamefanyiwa jambo ikawa ndo mwisho wa habari zao, hawakuweza kuresist. Wana maendeleo makubwa, lakini wamepigwa tetemeko la ardhi wakafa wote. Wana maendeleo makubwa, wamepigiwa ukelele tu, wengine wakazimika wote. Wana maendeleo makubwa, wameletewa mvua ya mawe wakateketea wote. Tunakusimulia upate kulinganisha nguvu za viumbe na nguvu ya muumbaji wao. Tunakusimulia yaliyowakuta ahwan wa afdha, mambo ambayo yanatisha na kwa hakika yanafadhaisha. Kwa hiyo hivi visa kama alivyosema Allah kwenye suratu Yusuf aya ya mwisho, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Muhammad, tunakusimulia visa vya mitume wenzako tuliowatuma na mikasa waliokutana nayo kwa watu wao ambao tumewatuma kwao. Laqad kana fi qasasihim, kwa hakika kwenye visa vya wenzio waliopita zamani, ibratun liulil albab, vikisimuliwa vile visa panapatikana mazingatio makubwa kwa watu wenye akili, lakini sio kwa kila mtu. Wengine ndo kwanza watafanya uzembe na jeuri, ufedhuli, waendelee na mambo yao, lakini kwa wenye akili wanajifunza mambo mengi kupitia visa hivi. Makana hadithan yuftara, hizi sio hadithi za kutunga kama kakaa mtu akatunga hadithi zile zinazotengenezewa michezo ya kuigiza drama. Makana hadithan yuftara, visa hivi ni matokeo ya kweli yametokea juu ya ardhi hii hii, sio hadithi za kutunga.
Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini tunachokusimulia wewe Muhammad ni uthibitisho wa yaliyojiri kabla yako. Wa tafsira kulli shay, visa tunavyokusomea kitu. Wa huda wa rahmatun liqaumin yu'minun, na visa hivi ni mwongozo tosha na ni rehema ya Allah kwa watu wenye imani. Wajifunza na wanaangalia visa hivi vinavyosimuliwa kwenye Qur'an. Finally Allah akamalizia maneno yake haya nasaha, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, hawa watu ambao taarifa za miji yao tunakusomea hawakuangamizwa tu bila ya kuletewa notice. Tuliwapelekea mitume wao na mitume hao tuliwapa vitabu vya mwongozo. Ndio hiyo bayinati. Bayinatun maana yake rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara. Bayinatun ni mjumbe kutoka kwa Allah na hupewa mwongozo autumie kuwaongozea watu wake. Kwa hiyo laqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, mataifa yote yaliyoangamizwa tuliyatumia mitume wao na wakaja na vitabu vya mwongozo kutoka kwa Mola wao. Jaatuhumul mu'jizatu, wamefanyiwa mpaka miujiza. Walhujaja, wakasomewa vitabu vyenye aya zinazojenga hoja, zinazoongea kwa dalili. Alqati'ati, hoja zinakinaisha kabisa walizoletewa. Lakini tabia ya watu juu ya ardhi hii, fama kanu liyuminu bima kadhabu min qabl, wale wanaokuja wakarithi huwa hawayakubali yale ambayo hawakuyakubali wenzao walioondoka kabla yao. Wale wanaosimuliwa walikuwepo wenzenu hapa, wameambiwa wasimshirikishe Allah, wakamshirikisha, wameangamizwa. Na hawa wanaoambiwa nao wanang'ang'ania lile lile, wanamshirikisha Allah, na wakiambiwa msimshirikishe hawakubali, wanaendelea. Ndio desturi ya watu. Kila tunapomtuma mtume, waonye watu wako na hili na hili na hili, waambie wenzao walifanya hivi na hivi na hivi. Basi hawa wanaoambiwa wanayafanya yale yale ambayo waliyafanya wale walioangamizwa, kama kwamba na wao wako tayari waangamizwe. Ma kanu liyuminu bima jaatuhum bihi rusul, wale watu wanaofanya makosa na wakapelekewa mitume hawayaamini yale ambayo wanaletewa na mitume wao. Litakdhibihim iyahum, na ishara ya kwamba hawawaamini wanawakadhibisha. Msimshirikishe Allah, hamna Mungu mwingine. Wanasema hatuwezi kuacha dini ya wazee wetu kwa maneno yako wewe mshairi mwenda wazimu. Hatuwezi kuacha miungu wa wazee wetu kwa kukusikiliza wewe mshairi mwenda wazimu. Shairun majnun. Kwa hiyo yale yale ambayo yaliwaangamizisha wenzao na wale wanaokuja kurithi nafasi zao wanayarudia yale yale. Hawakubali kuamini kile ambacho watangulizi wao hawakukiamini, na wao hawakiamini vile vile. Mungu ni mmoja tu, wale walikataa na hawa wanakataa. Wanasema hapana, sisi tuna miungu ya wazee wetu. Ma kanu liyuminu bima jaatuhum bihi rusul, watu wanaokuwepo juu ya ardhi hii hawawi wenye kuyaamini yale wanaokuja nayo mitume. Litakdhibihim iyahum qabla majiihim, kwa sababu wanawakadhibisha. Kabla majiihim bilmu'jizati, kabla hawajawaletea miujiza. Wa baada majiihim biha, na hata wakiletewa miujiza pia wanaendelea kuwapinga. Fahaluhum, kwa hivyo hali ya watu wanaokuwepo kama hivi sasa sisi hali yetu wahidun, inakuwa ni hali moja na wale waliopita. Kwa hiyo tusiwacheke.
Kama ingekuwa na sisi ni wapwekeshaji wa Allah, wafuataji wa dini, tungeishi kidini. Lakini hata na sisi dini tunaona sio issue, sio dini. Tunaishi kwa mujibu wa mila zetu tulizorithi kwa wazee wetu, mila za watawala wetu. Aya ya dini tunaona ni kitu cha tano, cha sita, cha saba, sadiki ukipenda. Unakuwa watu si wepesi kukubali, hata wakionyeshwa miujiza inabaki tu watashangaa kidogo kwa muda, alafu wanarudi kwenye mambo yao vile vile. Fahaluhum wahidun, kwa hiyo hali za wakanushaji zinafanana, ni moja. Fil utuwi wadhalali, wanakuwa ni wang'ang'anizi wa kukubali yale walionayo wao na wakaishi katika upotovu. Wakati wanapewa mwongozo watoke kule walipo waende kwenye uongofu, hawakubali. Qala Zamakhshari, Zamakhshari kasema, istamaru ala takdhibi, watu wanaopelekewa mitume huwa wang'ang'anizi, wanaendeleza ule ukadhibishaji. Huyo mtume atakayetumwa kwao watamkataa, watampinga. Min ladun majii rusuli ilaihim, wanakadhibisha kile kipindi ambacho wameshaletewa mtume, ila amatu, mpaka wanafikwa na mauti. Mtume anafanya kazi mpaka anachoka, hawakubaliani naye. Musirina, wanang'ang'ania mila na dasturi zao walizonazo, hawataki kubadilika, wakafata haya mapya ya mtume. La yaruna ma takarruri almawaidhi alayhim, hawachungi yale wanayoambiwa pamoja na kurudiwa rudiwa mawaidha kwao. Mtoa mawaidha anakariri anakariri anakariri, anarudia anarudia, lakini wanaokaririwa mawaidha hawaelewi kitu wala hawabadiliki. Watatabu ayati, na pamoja na aya kusomwa mtawalio, zinasomwa na kusomwa na kusomwa tena, haziwafundishi chochote. Wanakuwa wana mambo yao ya vyuo vikuu. Kwa sasa watu wasomi wanasoma vyuo vikuu, wamesoma kwenye nchi zilizoendelea. Kwa hiyo ustaarabu huona ule ndo ustaarabu, huku wanaona hakuna kitu cha kushika, mpaka mauti yanawafika. Kama hakujaja maangamizi, wanaondoka vibaya. Kadhalika, kama hivyo, yatbau Allahu ala qulubil kafirin, ndivyo ambavyo Allah huwa anapiga mihuri kwenye nyoyo za makafiri. Kafiri huwa ni yule ambaye imekuja haki ya dini, kitabu, aya, akubaliani nazo, lakini kuna vingine anavyovipenda, hivyo ndo anavyoishi navyo. Allah kawapiga mihuri. Anathamini sana vifungu vya maazimio ya Umoja wa Mataifa, anathamini sana sijui ibara za CPA, Criminal Procedure Act. Hivyo ndo vitu ambavyo vinamtachi kwenye ubongo wake. Ukimpeleka huko kwenye dini, anasema mambo ya dini yamepitwa na wakati, hayana sehemu kwenye maisha yetu. Wanaishi kivyao mpaka muda unaisha. Hivi ndivyo ambavyo Allah hupiga mihuri. Huyu ni mkosefu, huyu hafahamu hata ukifanyaje. Anapigwa muhuri kabisa moyoni kwamba huyu atakanusha mpaka dakika yake ya mwisho. Mithlu dhalika tabi'i ashadidi almuhkami, kama hivi tulivyopiga mihuri ya ugumu wa nyoyo, natbau ala qulubi alkafirin, ndivyo tunavyopiga mihuri kwenye nyoyo za makafiri wa sasa. Au wa zamani walipigwa mihuri mpaka wakafa makafiri, na hawa wa sasa wanapigwa mihuri mpaka wanakufa makafiri. Fala yakadu yuathiru fihim an-nudhur wal ayat, haya na aya wanazosomewa zinakuwa hazisaidii chochote, haziathiri kitu kwenye nyoyo zao. Wa fihi tahdhiru lisami'in, maneno kama haya sio Allah ana kwamba kuna watu kawachagua hawa sitaki wafahamu. Maneno kama haya kwenye aya tunazosoma maana yake tahdhir lisami'in. Allah kaweka aya hizi kuwatahadharisha wale wanaosikiliza hizi aya. Moyo wako ulee, ufanye uwe laini, ukubaliane na ukweli.
Wewe mwenyewe ndo unatakiwa ufanye hiyo kazi, sio kwamba Allah akulazimishe yeye kwa nguvu yake ya kiungu, ukitaka usitake wewe mwema. Wewe mwenyewe uinasihi nafsi yako, ulee moyo wako, uwe tayari kukubaliana na hii hali ya ukweli. Ukweli uko huku, kwa hiyo mimi lazima nikae upande huu kwa salama yangu, nisipofanya hivyo nitaharibikiwa. Hiyo ni tahadhari kwa wasikilizaji. Hakuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandaa kasema hawa ninawapiga mihuri, nataka lazima wawe makafiri, hawa nataka nikawaadhibu, ndo hamu yangu. Hakuna. Kila mtu anao uwezo wa kusikia, kuelekea, lakini ukiendekeza matamanio yako na kufuata mkumbo watu wanafanya nini walio wengi, unaharibikiwa. Kwa hiyo ni tahadhari kwa msomaji au msikiaji. Wama wajadna liaktharihim min ahdin, hao ambao tuliwapelekea mitume mpaka tukawaangamiza hawakurekebishika. Wengi wao tuliwakuta hawakuwa na ile dhamira ya dhati kuzilea hizi nyoyo zao zikubaliane na ukweli, ndo ahadi yenyewe. Hawakuwa na dhamira ya makusudi kutaka kuufahamu ukweli na kukubaliana nao. Yale mambo ya ovyo yanayoingia mjini, wasema kiingia cho mjini si haramu, ilikuwa ndo hobi yao. Kwa hiyo kama ni mtu wa starehe, hataki ajiudhi akajinyima zile starehe zake. Kwa hiyo mawaidha yanamnyima yeye fursa ya kwenda kwenye anachokipenda. Kwa hiyo huwa anayakimbia mawaidha, abakie kwenye anachokipenda. Ndio hiyo maana yake wama wajadna li aktharihim min ahadi, wengi katika watu walioangamizwa na hawa ambao mpaka sasa wakisomewa haya hawaelewi, hatujawakuta kuwa kweli wana dhamira ya kumfahamu muumba wao au kujitengenezea marejeo mazuri siku ya kurudi. Wengi wao vitu vya huko akhera hawakuvijali, hawavitilii maanani. Wa in wajadna aktharuhum fasiqin, wengi wao tunawakuta wanapendelea ule uasi, ni mafasiki, ni watu wanaotoka nje ya taa ya Mola wao. Lile wanaloambiwa hili fanyeni, ndo wanalikataa. Lile watakaloambiwa acheni hili jambo litawaangamiza, ndo wanalolipenda. Watu wengi wako hivyo. Ai, maana yake ma wajadna li akthari nnasi, hatujakuta kwenye nafsi za watu wengi min wafai ahdi, hatujawakuta na tabia ya kutimiza au kutekeleza ahadi, kwamba mimi nataka nijitahidi nifanye kheri, nipate radhi kwa Mola wangu, nipate marejeo mema. Wengi hawajiandai na hilo, sio chaguo lao, wengi wanakataa. Bal, lakini kinachojiri, wajadnahum kharijina ani taati walimtithali, watu wengi tunawakuta hobi yao ni kule kutoka kwenye taa ya Allah na kukataa kutekeleza yale wanayoagizwa kwenye dini. Hili ndo linalotakiwa, yeye atalikataa. Hili halitakiwi, yeye ndo analolipenda. Kigezo chake, mbona watu wengi wanafanya na haijawa neno, basi na yeye anafanya, anafuata linalofanywa na wengi. Na Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi, ikiwa tabia yako ni kuchagua wanalofanya watu wengi juu ya ardhi, yudilluka an sabilillah, walio wengi washapotea, kwa hiyo watakupoteza na dini ya Allah. Wewe mwenyewe ile nafsi yako uilazimishe kuthamini dini, ndo siri ya mafanikio yako. Ukilikataa hilo umejitupa mwenyewe. Qala Ibn Kathir, na amesema Ibn Kathir, wal ahdu, na hii ahdi, alladhi akhadhahu huwa, ambayo mtu mwenyewe huwa akachukua ahadi hiyo, ma fatarahum alayhi, ni yale maumbile ambayo Allah amewaumba nayo wanadamu. Dini tumeambiwa ni fitratullahi, ndo umbile la Allah, alladhi fatara an-nasa alaiha, umbile ambalo kawaumbia watu hivi, kule kujua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu ananiangalia, ananifuatilia, kwa hiyo nifanye niwe na adabu, nisije nikaonekana kwenye maeneo ambayo Mola wangu anakasirika, na nisije nikakosekana kwenye maeneo ambayo Mola wangu kaniamrisha. Hiyo dini ndo inayokubaliana na umbile. Wewe umeumbwa uwe hivyo, ujifahamu nimeumbwa, ufahamu yupo muumba wako na anakufuatilia, anakuona, Kwa hiyo yote unayoyafanya yafuate utaratibu kwamba usije ukamkosea yule anayekuangalia. Hiyo ndo ahadi. Ukiishi hivyo umekubali ahadi, umefatana na ahadi. Wa akhdhihi alaihim fil aslabi, na hii ndio ile ahadi ambayo Allah aliichukua kwa viumbe wake tangu kwenye migongo ya baba zao, tangu kwenye mgongo wa baba yao. Aliwauliza, alastu birabbikum, mimi sio mola wenu? Qalu bala shahidna, wakasema kwa nini wewe ndiye mola wetu na sisi tunashuhudia hilo. Akawaambia, antakulu yauma alqiyama, leo mnakubali mko kwenye hali hii ya ufu, msije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, mola wetu unatutia kwenye msukosuko kwa jambo ambalo hili tulikuwa tumeghafilika nalo. Au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna, mola wetu we, walioshirikisha ni baba zetu, wazazi wetu ndo waliokuwa na hii shirki. Wa kunna dhurriyatun min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto, wametuzaa wametulea kwenye haya. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, sa mola wetu utatuadhibu vipi sisi kwa makosa waliyofanya wazee, na wao ndo wametuzaa wametulea hivi kwenye shirki. Ahadi ni kwamba ujitambue wewe kiumbe, umtambue muumba wako, ujue analolitaka, ujue asilolitaka. Na ukishakuwa mtu mzima, uwezo wa kutambua hayo unao. Ukikosea unakosea wewe mwenyewe, sababu ndo nilivyolelewa, nimewakuta nayo wazazi wangu, haitozingatiwa tena. Dharura ni pale utakapokuwa mdogo, na wakati uko mdogo huandikiwi dhambi wala thawabu, hujafikia umri wa taklifu. Ukishafikia umri wa taklifu, wewe ni mtu mzima na akili yako, una uwezo wa kupambanua, unajua ndilo na silo, majukumu utabeba mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa, msije mkasema siku ya Kiyama kwamba sisi jambo hili tulikuwa tumeghafilika nalo, wala siku ya Kiyama msije mkasema wazazi wetu waliotuzaa ndo walikuwa na tabia hii na sisi ni watoto wametulea hivi, kwa hiyo sisi hatuhusiki na makosa. Usituadhibu sisi kwa makosa ambayo wametupachika nayo wazee wetu, sababu hizo siku ya Kiyama hazitokuwa na uzito. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi. Wal ahadu alladhi akhadhahu huwa, ahadi aliyoichukua Allah kwa viumbe wake, ma faratahum alayhi, ma fatarahum alayhi, ni ile ambayo iko katika umbile alilowaumba nalo. Wa akhadhahu alayhim, na ndio aliyoichukua kwa viumbe wake, fi aslabi, fil aslabi, kwenye migongo ya baba zao. Annahu rabbahum, kawasurutisha mimi ndiyo mola wenu, sio mola wenu. Wa malikuhum, akawajulisha mimi ndo mfalme wenu au siye. Fakhalafuhu, walipokuja duniani ahadi hiyo wakaikhalifu, wakaiendea kinyume. Waabadu ma Allahi ghairahu, wakaabudu vingine pamoja na wali kila kitu. Lakini wakishafika mitihani panawachanganya, wanaona haya ndo starehe yenyewe, hakuna starehe baada ya hii. Wanakosea na wanaondoka vibaya. Wanamwabudu Allah na vitu vingine bila dalili, pasi na dalili, wakati kitabu wameletewa kinacho dalili zote na hoja zote, hawakikubali, hawakielewi. Wanafanya mambo mengine bila dalili wala hujjatin, wala hoja za kutosheleza, min aqlin wala shar'i. Mambo ya kufanya ibada asizozikubali Allah hayakubaliwi na akili wala sharia. Hakuna kitabu chochote kinachoyaunga mkono katika vitabu vya mbinguni, wala akili ya mtu yoyote aliye salama haikubaliani na mambo yanayofanywa na watu wajinga. Kama mtu kuchonga sanamu akasema huyu ndo Mungu wetu, akili pia haikubali. Lakini utashangaa watu na akili zao wamefanya mambo kama hayo. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Baada ya hayo tunarudi tena kwenye visa, tunasimuliwa kwa urefu Kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Tunaweka hapo kwenye aya 102 leo. Tumeondokea kwenye aya na nambari 100 mpaka 102. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, hivi hawajafahamu, hawaelewi, hawajafahamikiwa, hawajaongokewa wale watu ambao wanairithi ardhi wakawa ndo wapo wao sasa, baada ya kuwaangamiza waliokuwepo kabla ya wao. Kama hivi sisi ndo tunaishi, lakini tunakaa wengine kwenye majumba walishaishi watu zamani. Kuna majumba yamejengwa tangu mwaka 1900 au 1880 kama ya Miji Mkongwe, wamejenga wenyewe kwa wakati huo, ndo nyumba za kisasa, wakakaa, wameondoka, hata na warithi wao hawapo. Wenyewe walikuwa Waarabu, sasa hivi wanakaa Waswahili. Unaona, mnakaa kwenye athari za waliopita. Sasa nyinyi hamjifunzi chochote, mnakaa kwenye maeneo ambayo yalikuwa yana wenyewe, walitafahari sana, wakaenjoy life kwenye vitu vyao. Sasa hivi hawapo, mpo nyinyi. Sasa hamjifunzi chochote. Kama kipi? Allau nashau, kama hichi, kama tukitaka, yani Allah kama akitaka, asabnahum bidhunubi, na hao walioko sasa nao tukitaka tunaweza kuwaadhibu kwa makosa yao. Hili haliwapitikii kwenye akili zao. Sio kuadhibu tu, wanatbau ala qulubihim, tunaweza kupiga mihuri kwenye nyoyo zao ya alama ya makosa. Fahum la yasmaun, kwa hiyo hata wakiambiwa wakawa hawasikii, nyoyo zao zinakufa totally, zinakuwa hazisomi. Moyo ndo chombo cha mazingatio na kutoa maamuzi, lakini moyo ukifa, mwenye moyo huyu anahesabika kama maiti, naye anafanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa waliopo leo hawajifunzi vitu kama hivyo, hawafahamu hilo. Tilka alqura, hiyo tuliyoisimulia ni miji iliyokuwa na ustaarabu. Nakusu alaika min anbaiha, tunakusimulia na wewe uliopo leo taarifa zao, watu wa miji hiyo ya zamani. Walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinat, hao walioangamizwa nao waliletewa mitume wao, wakaja na vitabu vyenye ubainifu. Fama kanu liyuminu bima kadhabu min qabl, kila wanaopelekewa mtume wanakuwa wanayapinga yale yale ambayo waliyapinga wenzao walioishi kabla. Kadhalika yatbau Allahu ala qulubi lkafirin, kama hivi ndivyo ambavyo Allah wanapiga mihuri ya upotovu kwenye nyoyo za makafiri. Wama wajadna liaktharihim min ahdi, wengi wao hatuwakuti na azma ile ya kutaka kujua haki na kumtii Mola wao, hawaazimii kheri wengi wao. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, ila wengi wao tunawakuta wanapenda ule uhuni, ile tabia ya kuasi ndio wanayoipenda wengi wao katika watu. Tunaweka kwenye aya hiyo ya 102. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu silijui, nimeulizwa lakini silijui. Mimi siku zote nakwambia ni sikusoma, sina hata diploma mimi, sijaenda chuo chochote, nimesoma kienyeji yenyeji tu mitaani.
Kwa hiyo masuala ya kiufundi kama haya sijui, elimu yangu ndogo, sijafikia huko. Nilisome au nimrejeshe mwenyewe? Eh? Haya, mimi huwa sioni aibu kusema mjinga sijasoma, na huo ndo uhalisia. Sijaenda chuo chochote, sina hata diploma, sina elimu ya kupimwa, elimu yangu ya kuokota okota tu hivi hivi. Kwa hiyo msitengenezee mechi nikarushwa kwenye mitandao, ili swala silijui. Lipelekeni kwa mashehe waliotoka kwenye vyuo, wanaweza wakalijua ufafanuzi. Mungu ni mmoja tu, ndio itikadi ya mitume wote. Sasa hiyo kumpokesha Allah, hiyo tauhidi imegawanyika vigawanyo vingapi? Swala A. Swala B, na je, ukiigawa tauhidi ni bidaa au ndio msimamo ulio sahihi? Swala A na B yote siyajui. Kwa hiyo mwenye swala, tumeambiwa kwenye Qur'ani, narfa'u darajati man nasha'u wa fawqa kulli dhi ilmin alim, huwa tunamnyanyua daraja yule tunayemtaka. Sasa mimi daraja yangu ndogo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila msomi yuko msomi zaidi. Ili lipeleke kwa msomi zaidi. Maana mnajua haya mambo yana mechi huko kwa wasomi. Mimi si msomi, sasa siwezi kuingia anga hizo, mtanitukanisha. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na utata, kwa sababu Allah akasema hivyo kweli, inna lanansuru rusulana, lakini wewe hujakuta katika Qur'ani kwa kuna mitume wameuawa, na wewe aliyesema anawanusuru ndo aliosimulia. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Nyie watu vipi, kila nikikutumieni mtume akaja na yale yasiyotamaniwa na nafsi zenu mnawafanyia kiburi. Wengi katika mitume wangu mmewaua na wengine mmewakadhibisha, hamkuwakubali. Sasa katika lugha yoyote duniani kuna maneno yanaitwa alfadhu mushtarak, maneno yenye maana nyingi, maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa hiyo nusra ya Allah ipo. Nabii Ibrahimu alayhi salam kakamatwa na watu wake, wakamfunga na kamba, wakachoma moto. Ilikuwa ni operation ya kitaifa, yani wananchi wote wameagizwa wiki nzima watafute kuni. Kwa mfano Unguja nzima, na tunaitii serikali yetu, rais atoe agizo, haya shime wananchi, kusanyeni kuni. Kila mmoja anakusanya kuni, anapeleka sehemu husika. Tuseme tuko watu milioni 1, mizigo milioni 1 ya kuni tunaikabidhi, kama kwa mfano Maisara pale, umefahamu? Ukawashwa moto, wakasema la, tushachemsha. Sasa moto unawaka, kabla ya huyu kumtia, tutafikisha vipi kule? Shaitani akawapa mbinu, teknolojia, kaambia swala rahisi, tengenezeni launcher. Launcher unajua launcher ni kama ile mitambo ya kufyatulia makombora ya masafa marefu. Naikwa kitu hapa kwenye gari, mtu anabonyeza tu pya, kinatoka kinaenda zake. Umefahamiana? Kwa hiyo wakatengeneza launcher, wakamtoa Ibrahimu kwa mahesabu kadhaa, aenda kutua katikati ya moto. Ibrahimu wamemjia malaika wa mvua, wa milima, wa nini, tumeambiwa nataka kufanya kama nimetumwa Kwa hiyo kamtegemea Allah na anatupwa kwenda motoni, kasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah na ndiye wakili wangu pekee. Kafika motoni Ibrahim kakaa kwa muda wa wiki moja, wengine wanasema mpaka mkuni zote zimekwisha kuwaka zile, watu wanasubiri matokeo. Baada ya wiki katoka anajikunguta kunguta, zile kamba alizofungwa zimeungua, lakini mpaka malaika yake hayakuungua kwa moto. Katoka yuko safe kabisa. Hiyo nusra si nusra. Lakini Nabii Yunus tunaambiwa kakimbia mjini kwake baada ya kupata taarifa kwamba watu wake wataangamizwa. Kasema kabla hilo jambo halijaja sitaki mshuhudie. Kasepa kabla hajaruhusiwa, katoswa kwenye maji, kamezwa na samaki, kakaa tumboni kwa samaki kwa muda wa siku 3. Kwenye utumbo hakuna chumba kule, kwamba labda alikuwa juu ya kiti kakaa. Kaingia kwenye tumbo la samaki kama chakula, lakini Allah hakumuua, tabaki yuhai kwenye mazingira yale. Kaleta adhkari zake huko huko, baada ya siku 3 Allah kamtoa, kamuokoa. Umenifahamu vizuri? Nabii Zakaria kajua anafukuzwa na maaskari wa mfalme wa nchi yake, kakimbia. Akasema huku ninakokimbilia hawa watanikamata tu. Alikuwa na adhkari zake naye na dua zake, akiomba anajibiwa. Kauomba mti mnene zaidi ya hiyo nguzo, wewe mti, kwa idhini ya Allah ni hifadhi. Mti ukapanuka, akaingia, ukafumba. Kwa hiyo mti kama umefumba hapo ndani, mtu anajua kama mna kitu, lakini sheitani akawapa alama, akaambia mnayemtafuta yumo humo. Wakaupiga jambeni kuanzia juu kwenye panda pale, pia wakamchana pande mbili. Sasa hizo aya ukisoma zisome zote, umenifahamu eh? Allah kaahidi atawanusuru, lakini wengine wameuawa, lakini hajawadhulumu wala hajawaonea. Kwa hiyo hata na waumini nao wako ambao wamesave mahala mautatanishi na wengine wameuawa vile vile mahala mautatanishi.
Kwa hiyo hili hapo Nabii Zakaria ni kwamba.
Na mambo kilichomkimbiza Zakaria sio hofu. Hofu kila mtu anayo. Hata Nabii Musa si aliua, akaambiwa jamaa wanakutafuta, kimbia, akakimbia. Na Qur'ani si inasema fakharaja minha khaifan yataraqab, kaiacha Misri, hakwenda nyumbani kutafuta viatu wala akiba ya chakula njiani wala maji ya kunywa, kupewa taarifa tu katoka. Hofu ni jambo la kimaumbile na mtu halaumii kwa kuogopa. Umenifahamu? Na hofu yake sio ya kumshirikisha Allah, lakini Allah na yeye huwa anatoa mambo yake, miujiza yake kama ni masomo kwa watu wengine. Umenifahamu? Kwa yote aliyoyafanya ni masomo kwetu sisi. Yafalu Allahu ma yashau biqudrati, Allah huwa anafanya lolote analolitaka kwa uwezo wake. Kwa hiyo katika mitume wake wako waliouawa na wako wengine amewanusuru, na katika waja wake wema vile vile wako wengine wameuawa na wengine kawasema katika mazingira huwezi kuamini. Wewe unachotakiwa umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kwamba kama mtume alivyomwambia Ibn Abbas kwamba lililokuwa likufike haliwezi kukuepuka, lazima litakufika, lishakadiriwa. Na lilokuwa si la kukufika, hata watu wakikamia halitokufika. Yote mambo yashakadiriwa tangu azali na yameandikwa rekodi kumbukumbu zake kwenye daftari, na kalamu imeshaondoka na wino ushakauka. Sasa wewe usiende kwenye tafsiri ukasema hapa huyu Zakaria alikuwa kashirikisha, alikuwa anaogopa viumbe kuliko Muumba. Kuoga ni sunna ya kimaumbile, wala hulaumiwi kwa kuogopa. Utalaumiwa hatua gani baada ya kuogopa ulichukua, itakuwa ni positive au negative.
Itakuwa ni hatua inayokubalika au iliyokataliwa. Huko ndo kwa kuchunga. Lakini kuogopa pahala panapotisha sio kosa, au kulia ukifikwa na msiba sio kosa. Lakini baada ya kulia kuna mengine yanafuata, yale ya kuomboleza yamekatazwa. Kusema maneno ya ajabu ajabu, kujipiga makofi, kuchana nguo kwa sababu ya msiba, hayo yote yanakuwa ni marufuku. Lia, toka machozi kui kui kabisa, lakini usiseme maneno yasiyofaa, na moyoni usiweke dhana mbaya kwa Mola wako. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.